Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunavyofahamu tuko na msiba mzito wa kuondokewa na Rais John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge. So mastaa tofauti tofauti wameweza kuguswa kwa namna moja au nyingine na kila mmoja kujaribu kuonesha hisia zake kupitia mitandao ya kijamii wanazozitumia. So tumetoka kukuletea ujumbe ambao ameweza kuandika Tanasha, tumetoka kukuletea ujumbe ambao aliweza kuandika Zari, na tumetoka pia kukuletea ujumbe ambao kauandika dada wa Diamond ambaye ni Esma Platnumz. Na sasa hivi tuko na Nandy, yeye pia ameweza kuelezea jinsi gani ambavyo msiba huu mzito umeweza kumgusa. So, unajua tena msanii bwana, siku za kampeni hapa walikuwa naye, walizunguka wote.
Yeah. Walikuwa wote wanazunguka nchi.
Kwa namna moja au nyingine, kwa kweli ni huzuni kwao.
Sana sana ni kwa wasanii ni huzuni, pia kwa sisi ambao ni wananchi wa kawaida pia tuna huzuni kwa sababu alikuwa ni mara ya kwanza sisi Tanzania kumpoteza kiongozi rais akiwa bado akiwa kwenye utawala. Kwa maana yake ndio maana imekuwa vile mshtuko fulani hivi.
Kweli.
Kwa kila mtu analipokea kwa namna yake, kwa majonzi na masikitiko. Kwa Mungu aendelee kututia nguvu kwenye wakati huu mgumu.
Kweli. Sasa Nandy kitu ambacho amekiandika, amemposti hapa Dr. John Pombe Magufuli na kusema kwamba jamani baba, jamani baba, jamani baba, jamani. Akaweka vimoji fulani vya kulia na kusema rest in peace baba. Ni ujumbe mfupi ambao kwa kweli unaonyesha ni majonzi ya makubwa sana ambayo Nandy anayo.
Unaumiza kweli.
So hapa naona comment za waja ni nyingi. Huyu hapa anasema rest in peace President Magufuli, kwa sababu kwamba pumzika kwa amani baba, kwa sababu kwamba tutakukumbuka daima, kwa sababu kwamba no jamani, sitaki kuamini, kwa sababu kwamba da jamani, rest in peace baba yetu. Ni baadhi ya maoni ya watu. Wewe weka pia komenti yako, lakini usisahau kumwombea baba yetu Rais John Pombe Magufuli aweze kulala mahali pema peponi.